Tuliwaumba, akikusudia baba yetu Adam, alafu akamtia sura baba yetu Adam, kwa maana sura aliyopewa baba yetu ndiyo sura tulizopewa sisi watoto wake. Ndiyo maana Subhana akasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Ibilisi alikataa kutekeleza amri ya muumba wake. Qala, Allah akatwambia, alisema kumuuliza Ibilisi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, kitu gani kilichokuzuia Iblis, kilichokuzuia Abasijida ukatae kusujudi wakati mimi nimekuamrisha ufanye hivyo? Qala, Ibilisu lainu akajibu kumjibu Mola wake, ana khairu minhu, kilichonizuia nisiweze kumsujudia huyu uliyemuumba ni kwa sababu fadhil hawezi kumsujudia mafudhul. Liannani khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adam, kwa kuwa mimi ni fadhil siwezi kumsujudia mafudhul ambaye ni Adam. Ilikuwa umuamrishe Adam aniamkie mimi na kunisujudia mimi. Tayib, khalaqtani min narin, anatoa maelezo ya kuhusiana na ubora na utukufu wake kwa anavyoona yeye, anamfahamisha Allah tabaraka wa taala, kama umesahau, khalaqtani min narin, mimi umeniumba kutokana na maadini ya moto, wa khalaqtahu min tinin, na huyo umemuumba kutokana na dongo. Kwa sababu hiyo basi mimi ninakuwa bora kuliko yeye, siwezi kumsujudia yeye kwa sababu yeye ni mafudhul. Haya ni maneno ambayo tulikuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Baada ya fedhuli hii, baada ya kiburi hichi alichokionyesha Ibilisi kwa Allah tabaraka wa taala, qala, ndipo Allah tabaraka wa taala aliposema kumwambia Allain, alimwambia fahabit minha, itabidi uondoke katika makazi ya pepo. Fahabit minha, basi kama wewe ni bora, kama wewe ni mtukufu, kama wewe una sharafu iliyokupelekea usiweze kutekeleza hata amri yangu niliyekuumba, basi fahabit minha, shuka ndo toka katika pepo zangu. Fama yakunu laka, haikufalii wewe, haikustahiki wewe, antatakabbara fiha, kufanya jeuri, kufanya kibri ndani ya pepo, ili hali mimi ndiyo niliyekupa hadhi na heshima ya kukaa ndani ya pepo. Haiwezekani. Fahabitu minha, shuka kutoka katika daraja ya utukufu ambayo umefikia kukaa katika pepo. Fama yakunu laka, haiwezekani, haitakikani, sio jambo lililo la sawa. Antatakabbara fiha, kufanya jeuri ukiwa ndani ya pepo, haiwezekani. Fakhruj, kwa hivyo toka. Innaka minas saghirin, sharafu yote uliyokuwa nayo kabla ya leo Elewa kutokea sasa wewe minasaghirina, ni katika wale watu waliodhalili, watu walioduni, wale aliyowazungumza Allah asfala safilina. Fakhruj, basi toka, innaka, hakika yako Ibilisi, minasaghirina, ni miongoni mwa wale walioduni, miongoni mwa wale waliodhalili. Kwa nini Ibilisi pamoja na haya aliyoyazungumza Subhanahu wa Ta'ala, akiyanukuu maneno ya Ibilisi kwamba kilichomzuia asimsujudie Adam ni kwamba yeye ni fadhil na Adam alayhi salam ni mafudhul. Pamoja na hili, turejee katika kauli ya Mwenyezi Mungu iliyokuja katika Suratul Baqara. Nini kilichomfanya Ibilisi mpaka atamke yote haya? Wakana minal kafirin. Uhalisia na ukweli, Ibilisi toka azal katika ilmu za Allah alikuwa anajulikana ni katika makafiri. Na hapa ndipo tunapoungana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam